Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media? Kariakoo Media tumekwisha wasili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo yote ni kukuletea matukio yote ambayo yataendelea katika kilele cha Simba Day. Kama ambavyo unashuhudia mashabiki wapenda soka, wanachama wa Simba kwa sasa hivi ndio wanaingia katika uwanja huu wa Mkapa kushuhudia Simba Day, kushuhudia wachezaji wao watakavyotambulishwa. Jukumu langu ni kukuletea update zote ambazo zitakuwa hapa katika uwanja wa Mkapa. Na hapa nitazungumza na mashabiki ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Mkapa. Upo na mimi Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tuongee na mashabiki ambao wako hapa katika uwanja wa Mkapa. Ngoja ngoja tuongee na mashabiki bado wanaingia. Mambo kaka, njoo tuzungumze mara moja. Mambo.
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Ayubu.
Naona umepiga uzi wako wa Simba.
Kama kawa siku yetu leo inabidi tuenjoy.
Unauonaje kwanza uzi?
Jezi imenyoka, tunaskani kama kawaida, uzi umenyoka sana dada.
Umeskani hiyo?
Imeskani imekuja.
Ipo vile vile.
Iko vizuri sana, Diodora katisha.
Unatamani kushuhudia leo wachezaji gani watakaotambulishwa?
Pressure yangu ni kuona timu yangu inaanza vizuri msimu na nategemea makubwa, kocha namwamini. Kwa hiyo kikubwa leo nachozani na shauku ya kuona wachezaji wangu wote wapya ambao wamesajiliwa, kina Soa, kina Bajaber ambao japo yuko nje anatamani kuona wengine, kina Gomez, Selemani Mwalimu na wengine. Ndio.
Unamwambia nini kocha Fadlu kuelekea msimu ujao ambao utaanza tarehe 17?
Coach Fadlu naona yuko vizuri na tuna imani naye. Tulikuwa tuna process mwaka jana, mwaka huu tunataka tuchukue vikombe. Alishasema mwenyewe kwenye press ya jana. Kwa hiyo ni msimu ambao unaanza, tuna imani kubwa naye na tuna imani tutachukua mataji zaidi.
Mimi nikushukuru na nikutakia Simba Day njema.
Asante na kwako pia.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, tutaongea na mashabiki ambao wanaingia sasa hivi hapa. Mama, naomba tuzungumze. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Umekuja na watoto?
Tatu Saidi. Mwanangu huyu hapa.
Unatamani kushuhudia wachezaji gani hasa wakitambulishwa?
Mimi wachezaji wote wazuri na uhakika na timu yangu kwa mwaka huu usajili tuliofanya.
Unamwambia nini kocha Fadlu kuelekea msimu ujao?
Awe makini na kupanga kikosi. Kikosi maana kipo kipana na wachezaji wazuri. Kwa hiyo awe makini na imani mwaka huu tunaweza tukachukua kombe.
Unatamani kumuona msanii gani ambaye atatumbuiza leo?
Nilikuwa natamani sana nimuone Tunda na Alikiba na wengineo, lakini hao Tunda na Alikiba ndo wasanii ambao nawapenda sana.
Mimi nikutakia wakati mwema.
Haya, kazi njema.
Haya, mtazamaji wa Kariakoo Media, anaongea na mashabiki ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Mkapa. Njoo tuzungumze kaka hapa. Mambo?
Ngoja kwanza ndugu yangu, ngoja kwanza. Mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Ismaili.
Ngoja, ulikuwa unafanya nini?
Ah?
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nachukua video kidogo ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Ismaili Msemandova, Mtwara Masasi.
Unatokea wapi? Mtwara Masasi, umekuja lini?
Nimekuja tangia juzi.
Umekuja kushuhudia Simba Day?
Nimekuja kushuhudia Simba Day kwa sababu naipenda Simba kuliko maelezo.
Kuliko maelezo.
Kuliko maelezo yote.
Unatamani kuona wachezaji gani hasa wakitambulishwa leo?
Wachezaji wote wageni nafurahi kuwaona, umeelewa, natarajia watatufanyia makubwa kuliko msimu uliopita.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, tunaendelea kuongea na mashabiki ambao wako hapa katika uwanja wa Mkapa ambao wanaingia ndani. Jukumu langu ni kukupa updates zote ambazo zitatokea hapa katika uwanja huu wa Mkapa. Mambo, njoo tuzungumze hapa mara moja. Mambo, unaitwa nani?
Poa, ni aje?
Utaingia tu kwenye foleni usijali.
Naitwa Chino.
Chino, Chino ana amani au?
Jina langu halisi Adamu naitwa.
Lakini Chino unampenda.
Namkubali.
Leo unatamani kushuhudia show yake?
Natamani sana. Ndio maana nimekuja.
Umekuja kwa ajili ya Chino tu?
Chino na Simba yangu mwenyewe.
Na Simba yako. Unatamani kuona wachezaji gani wakitambulishwa?
Natamani kumuona Maema na wengine ambao wamesema kwamba watatambulisha lakini bado hatujajua ni nani. Na wengi tu.
Unamwambiaje kocha Fadlu?
Mimi kwanza namkubali yule kocha. Yaani namkubali sana kwa kibichi chake la ufundi alivyotengeneza, alivyokuwa vizuri, wanaelewana nini. Na pia ana tio fulani hivi ya wachezaji wake.
Chino, mimi nikutakia wakati mwema, endelea.
Asante.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, tunaongea na mashabiki wapenda soka ambao wako hapa katika uwanja wa Mkapa. Mambo?
Safi, habari.
Mbona unamzuka?
Asa leo ni Simba Day.
Kwanza kabisa.
Leo ni Simba Day.
Unaitwa nani?
Asmani Hussein.
Unatokea wapi?
Tunatokea Kongowe.
Kongowe.
Kongowe ndio.
Vipi, mbona mmekuja na mzuka sana?
Hii sherehe unajua ni kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri ili kuweza kuanikiza katika Simba Day.
Unatamani kushuhudia nani hasa akitambulishwa leo?
Shote mimi nimekuja kufurahi, nimekuja kufurahi. Kwa wote watakaotambulishwa, mimi kwangu ni vizuri tu.
Show kali.
Show kali kabisa.
Unatamani kumuona msanii gani?
Mbosso, ila japo kuna taarifa kwamba amepata ajali, ila Mbosso natamani kumuona.
Unatamani iwe surprise ya Mbosso?
Natamani hiyo surprise.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, bado tunaongea na mashabiki wa Simba ambao wako eneo hili hapa, wanaingia katika uwanja wa Mkapa. Dada, njoo tuzungumze hapa. Mrembo, njoo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Endelea.
Naitwa Mima Temeke.
Mima, umetokea wapi? Leo umekuja kushuhudia Simba Day.
Ndio.
Unatamani kuona nini hasa?
Watu wapya wazuri wenye viwango wenye ubora.
Show ya nani?
Mama Amina, nasikia yupo.
Mama Amina yupo?
Nasikia lakini sina uhakika.
Mbosso, Chino.
Ya, kabisa. Ndio tunawataka na tunawapenda.
Mnamwambiaje kocha wenu Fadlu kuelekea msimu huu ambao utaanza?
Aongeze juhudi na bidii katika kikosi chake. Mambo atakuwa sawa inshallah.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, hao ni mashabiki na wanachama wa Simba ambao wanaingia kwa sasa hivi katika uwanja wa Mkapa. Jukumu langu ni kukuletea update zote ambazo zitaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa na kuongea nao wanatamani kushuhudia nini hasa katika Simba Day. Mambo dada, njoo tuzungumze hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Diana aka Tatu.
Mama Diana. Mama Diana aka Tatu. Leo unakuja kutamani kuona nini hasa?
Foleni inaniacha.
Foleni haikuachi. Mtazamaji wa Kariakoo Media, mama Tatu kasema foleni inamwacha. Tutaongea na watu wengine ambao wako hapa. Habari Poa, unaitwa nani?
Salama, mambo?
Mtazamaji, watu wanatamani kuingia mapema wakashuhudie nini ambacho kitaendelea ndani, lakini tutakuletea updates zote ambazo zinaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa. Jukumu langu ni kuongea na mashabiki hapa kinachoendelea. Askari wanafanya kazi yao na majukumu yao hasa. Ngoja tuongee na kaka hapa. Mambo.
Poa, niambie.
Foleni haikuachi, utaenda.
Foleni hainiachi.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu Adamu.
Adamu Adamu.
Adamu Adamu.
Unatokea wapi Adamu Adamu?
Natokea Tabata.
Unamzuka?
Nunue jezi wanunue.
Kinoma.
Ngoja kwanza ndugu zetu wanunue jezi, hata kama kibaya, hata kama kibaya chao.
Ngoja niongee. Mkalili wa mbele yako. Tuna furaha, tunashukuru waandishi wa habari, tuna furaha.
Unaambia mtoto wa kwako akiwa mbaya wako.
Mwaka huu hakuna timu yoyote. Simba.
Hakuna timu yote itakayofanya nini? Mtazamaji, mashabiki wana vibe hapa. Tutaongea nao, lakini wenyewe wanajisikiaje na wanatamani kuona nini hasa katika Simba Day hii hapa leo Septemba 10 uwanja wa Mkapa. Na hapa askari wanafanya kazi yao kidogo. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Latifa.
Unaitwa nani?
Sheila.
Mnatamani kushuhudia nini hasa leo katika
Yaani kuona wachezaji wa Simba, yani kuna mudi nao kama huyo Awesu. Ahoa, mamdogo sikilizia. Acha. Yaani mimi kwa upande wangu natamani nione hivyo vyuma vipya. Yaani huyo Kante sio Conte, namtamani kwa hamu Yanga huyo mwalimu. Walichanganya.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, tunaongea na mashabiki ambao wanaingia sasa hivi katika uwanja wa Mkapa. Tunaona wengine wamekuja na familia zao kama ambavyo unaona wanamzuka watu. Mashabiki wa Simba hao leo Simba Day wana vibe kama lote. Kariakoo Media tutakuletea update zote ambazo ziko hapa katika uwanja wa Mkapa. Ukiwa na mimi Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Kama ambavyo unaona foleni inaelekea ndani kushuhudia Simba Day leo itakuwaje. Ngoja tuongee na mashabiki hapa ambao wanamzuka mzuka kidogo. Njoo njoo tuongee, foleni utaenda kaka. Mtazamaji wa Kariakoo Media, watu wanamzuka, wanataka kwenda kushuhudia Simba Day uko ndani itaendelea. Mambo.
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lau.
Watu wanamzuka kukimbilia ndani.
Kwa sababu uwanjani watu wamekuwa wengi sana.
Na nini huko?
Watu wamekuwa wengi.
Full house.
Full house.
Mashabiki wa Simba.
Kibao.
Umeskani?
Kama kawaida, sina iona. Nimeskani. Si.
Imetokea yenyewe kabisa.
Kama kawaida si. Si.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Lau.
Leo umekuja kushuhudia leo Simba Day ya namna gani?
Kikosi changu kipya. Kipya. Nataka niangalie na hapo ndio kutoa madhaifu yake au ubora wake.
Dhidi ya Gor Mahia.
Dhidi ya Gor Mahia.
Unamwambia nini kocha Fadlu?
Kocha, kwanza mimi kocha namwamini. Msimu uliopita alikuwa anatumia akili zake kuliko wachezaji. Msimu huu nataka niangalie wachezaji anao. Atafanyeje? Msimu uliopita alitumia akili yake. Sasa msimu huu wachezaji anao.
Kwa nataka niangalie akiwa na wachezaji atafanyaje kazi? Ndio leo nakuja kumwangalia.
Msimu huu unaweza ukasema ubingwa mnaweza mkachukua.
Sio tunaweza bingwa tunachukua. Uongozi umebadilika, nadhani umeona kwenye bodi wametangaza juzi. Mashabiki kama mnavyo tumeshashikamana. Maana sasa hivi hakuna makundi. Unakosaje ubingwa? Unakosaje ubingwa?
Waambiaje watani zenu ambao wanasema msimu ujao pia wanachukua?
Wao hawezi kuchukua sababu ujanja ujanja tena ushakwisha. Sio mbona Babla akarudi? Hakuna tena kudhamini timu sita.
Wanasema hawamuogopi Babla.
Nani? Kwa nini? Kwa nini? Mdhamini mwenza uliwezekana? Mdhamini mwenza uliwezekana? Mdhamini mwenza wa vilabu vile uliwezekana? Kwa sababu ya nani? Si ya Babla. Sasa unasemaje kama nachukua ubingwa?
Kwa hiyo mwaka huu Simba bingwa.
Wasahau bingwa mapema tu.
Simba bingwa. Mimi lao nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, tunaongea na mashabiki wa Simba ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja wa Mkapa. Kama ambavyo umeshuhudia, hao ni mashabiki wa Simba wanaoingia katika uwanja wa Mkapa kushuhudia Simba Day leo. Watashuhudia mbalimbali show za wasanii, lakini wengi kama wanakata tamaa hivi kushuhudia, wamemwona Mbosso akiwa ameumia, lakini leo tutaangalia kinachoendelea katika huu uwanja wa Mkapa ikiwa ni Simba Day. Esther Msofe hapa nyuma ya kamera, Asha Kabuga. Endelea kufurahia Kariakoo Media.